Bas. Peleka mapeka hapo namna hiyo, namna hiyo.
Unapanga chiwaya mbaya sana. Lola bana befu.
Haya, asante, asante.
Basacha bakhabanga chingano checho. Sereli bafumanga
Haya, asante, asante sana kwa ndugu yetu, rafiki yetu Farouk Kibet, viongozi wa bunge ambao wako hapa nasi siku ya leo, wabunge, viongozi wa kanisa, MCAs wetu na watu wote wa Kiplombe, na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Hamjambo? Bwana Yesu asifiwe. Chamge tugul. Mimi vile meelezwa naitwa Innocent Mugabe na mimi ni jirani yenu hapa Likuyani. Ukiteremka kidogo hapo Soi utakuwa umefika nyumbani, si namna hiyo? Na mimi naambianga rais, sisi tulipea yeye bibi, yeye ni shemeji yetu. Kwa hivyo nyinyi ni mashemeji. Leo nishukuru sana kuja katika hafla hii ya kanisa ambayo nilialikwa na jirani yetu, rafiki yetu Farouk Kibet. Na nikusema tu kwamba kwa wahubiri wetu, pastors na bishops na makanisa yetu, kwamba kanisa ni kiungo muhimu sana katika jamii. Ni kanisa ndio hupea watu matumaini ya kuishi. Hata mabishop wengine wanaambia watu, hii ya dunia hii usijali nayo, yote yatafanya nini? Yatapita, lakini neno litafanya nini? Lakini sisi wanasiasa watu tunasema hata gari mzuri, nyumba mzuri ikipita, ipite pia kwetu. Si namna hiyo? Kwa hivyo tukisimama katika nyumba ya Bwana kusaidia katika kujenga makanisa, kusaidia katika kueneza Injili, ina manufaa mengi sana katika jamii. Kama si hii makanisa, watu wengi wangekuwa wameangamia kwa ulevi. Si ni kweli? Kama si makanisa, watu wengi leo wangekuwa majambazi. Kama si kanisa, watu wengi hawangekuwa na maadili ya jamii. Kama si kanisa, wajane na watu maskini hawangeweza kupata usaidizi wowote au matumaini katika maisha. Kwa hivyo yoyote yule ambaye anapinga kazi ya Mwenyezi Mungu, kama wewe unapiga kazi ya Mwenyezi Mungu, basi wewe unataka kazi ya nani? Ya shetani. Na sisi tunasema shetani afanye nini? Ashindwe. Na kuna wale wengine, na mimi namshukuru sana Rais William Samoei Ruto kwamba alichukua uongozi wa nchi kukiwa kuna mgawanyiko mkubwa sana. Na yeye kama rais wa nchi alijua amechaguliwa na wananchi wa Kenya, na kuna wengine ambao hawakumchagua. Na yeye akasema sababu amechaguliwa kulingana na katiba ya Kenya, ni lazima ahudumie wananchi wote kwa usawa. Kukatokea vigaragozi wengine wakasema hapana, usihudumie watu wote kwa usawa, tengeneza ile kitu inaitwa shares, kwamba wale walikupea kura mingi sasa hao ndio upeleke maendeleo huko. Akamwambia hii mambo ya mabarabara peleka pale kwa watu wa shares. Akamwambia mambo ya mahospitali, mambo ya affordable housing, kata wananchi pesa, lakini nyumba peleka pale kwa watu wa nini? Wa shares. Rais akamwambia hapana, pia hao wengine wote wanalipa ushuru na wanahitaji maendeleo. Akakataa, akaleta msukosuko hadi ikabidi wananchi wa Kenya na wabunge wa Kenya wamwambie aende apumzike. Siku ya leo, yeye ambaye alikuwa anasifu affordable housing, yeye ndiye wa kwanza kupinga. Tunamuuliza ni yapi imebadilika kutokea hii miezi michache? Ulikuwa unatuambia affordable housing ni mzuri, sasa imekuwa ni mbaya. Ulikuwa unatuambia SHA ni mzuri, sasa sababu ulitimuliwa ukitaka shares, sasa imekuwa nini? Ni mbaya. Sisi tunamwambia shindwe. Na hii maneno ya SHA Na mimi nashukuru gavana wa hapa, kaunti yako iko katika zile top 10 kwa kurejista. Mfanye utafiti, muangalie zile pesa za SHA zinaenda wapi. Kuna watu wameambia watu wao, wamewaandikisha, hata magavana wao wamelipa, watu wao wakienda hospitali pesa zinatoka Nairobi zinaenda hospitali zao. Lakini wako kipaumbele kuambia watu wengine hii SHA ni mbaya, msirejeste. Ukiangalia pesa inaenda sehemu zingine ni nini? Ni kidogo. Sasa sisi tufunguke macho, pia sisi turejeste tuweze kupata mgao huo, kwa sababu wao wanajua kile wanafanya, wakitudanganya sisi, wakiona sisi ni wajinga, lakini tunawaambia ujinga umefika mwisho. Na Mswahili alisema hasidi hana sababu. Kazi yao wakiamka kila siku asubuhi ni kupinga mipango ya serikali. Walitaka nchi yetu itokomee, nchi yetu iangamie. Na mimi namshukuru kinara wangu Raila Amolo Odinga kwa sababu yeye aliona kwamba Kenya ni kubwa kuliko hali ya ubinafsi ya mtu mmoja ama watu wawili. Akasema ataweka interest zake kando, ataweka ubinafsi kando na aweke Kenya mbele. Na ndio maana Kenya leo kuna amani. Kuna wengine walitaka Kenya iende kama Egypt, wengine walitaka Kenya iende kama Sudan, lakini Mwenyezi Mungu alitumia Raila Amolo Odinga na William Samoei Ruto wakakaa pamoja, na ndio maana leo Kenya tuko na amani. Kwa hivyo mimi ni kuomba watu wa Kiplombe na watu wote wa Kenya tushikane pamoja, tusaidie rais wetu aweze kutekeleza ajenda ya serikali na kuweka Kenya kwa amani, na Kenya tusonge wapi? Mbele. Na sisi tunamwambia rais usiwe na wasiwasi, tunakuambia ni ngapi? 10 bila break. Asante sana. Na pia mimi nitasaidia kwa mchango huu wa kanisa na shilingi 100,000. Asanteni sana.
Bas, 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 bas. Oroboki huyu mheshimiwa mungwana kutoka Likuyani. 1, 2, 3. Asante sana. Wacha nimtaje mama wa kaunti ya Vihiga. Ana maneno mengi, atakuja kusema moja. Mama Beatrice Atagala. 1, 2, 3, vikelekele akina mama.
Eta wa mzungu mwana mukatumi nikhale nende Pius Wafula mwana Webuye International combination sound Loma. Bana batata esunjenje okhuwa kano kabaye mpira ila ino nochenda seberesya kandolile mwene walulalo. Basale banje esungendye omwoyo kuno bwere umanyanga.
Asante sana. Bwana Yesu na asifiwe. Jamgetu gul mlembe muli moyo musangalile. Asanteni sana. Kiplombe hoye! Kanisa ya Yesu Kristo hoye! Ayaya, Kiplombe, nimeona kweli hapa ni pale rais alizaliwa. Nimeona kweli mnapenda rais wetu William Samoei Ruto. Hebu nione mikono yake, mikono yake. Asante, mmeitoa kweli kama ile earthquake ilifanyika Bomas na Kenya Kwanza ikanyakua serikali na William Samoei Ruto amekalia na atakalia na akalie 10 zote. Asante kanisa. Mhubiri umehubiri vizuri. Huyu Safaruka alinipigia simu akasema tutakuwa hapa ibada, na nikasema mimi ni nani nikatae. Nikasema kwa sababu mimi ni church elder mpaka nikuje nishiriki na nyinyi. Nimefanya mbaya kweli? Si nimefanya vizuri? Kuleta salamu za Vihiga County. Kule Mr. Earthquake mwenyewe PCS Musalia Mudavadi anatoka. Asante. Mimi nimekuja hapa, mhubiri umehubiri vizuri, umesema mambo vile watoto wa Israeli walihangaika jangwani na wakashuku Musa, wakasema Musa afadhali awachane nao awarudishe kule walikuwa wanadhulumiwa.
Na Musa alikaa ngangari. Musa aliendelea kuomba Mungu. Vile saa hii William Samoei akisema twende njia hii, wengine wanamruta nyuma waende njia ingine. Na sasa saa hii maombi yenu itafanya William Samoei akae ngangari na afanye wisdom, Mungu ampatie wisdom, aongeze hii Kenya kwa njia ya amani. Rais anajaribu kuleta nchi pamoja. Amelete baba pamoja, amelete kila mtu pamoja. Mkiangalia ile unity iko hapa Kenya nzima, hawa wabunge na governors wote ni wa Kenya nzima. Sisi hatutakubali kama akina mama mtu wa kutaka kugawanyisha nchi. Nchi yetu ni Kenya moja, hatuna Kenya mbili. Kenya ni moja. Na yule shetani anatumia kuleta mgawanyiko afanye nini? Na nimependa kusema hivi, juzi ama kitambo, rais walitengeneza mambo ya IEBC, wakasema waweke IEBC ndio waweke chair na viongozi wa IEBC, kwa sababu kuna constituencies na wards wajumbe walikufa, wakakimbia kotini. Hao wenye walikimbia kotini wanatumiwa na shetani ama watumiwa na shetani? Si wanatumiwa na shetani. Haya, timu imekuja, imeweka watu, wameapply, watu wamekuwa shortlisted. Nimeshangaa kiongozi mmoja wa Kenya hii anajiita kiongozi, sijui anatumiwa na shetani, sijui anatumiwa na nani, anaanza kusema rais ameweka wale watu shortlisted ni watu wa Rais William Samoei Ruto, na hata wale wote wamekuwa shortlisted ni Wasudanisi ama ni wa Kenya? Si ni watoto wetu? Huyo pia naye afanye nini? Si tunataka serikali IEBC iwekwe in place ndio iweze kufanya mambo yao, na mambo ya kuvuruta vuruta huku tukienda hivi na hao wanatuvuruta, tumekataa. Na tena wacha pia niongee vile wenzangu wameongea. Rais huyu William Samoei Ruto, history record, ameandika walimu over 70,000, unheard of, unheard of hii Kenya. Na hawa wamegawa katika kila constituency ama kila county. Na pia watoto wetu bado wanaendelea kuzaana, kuzaliwa, wanaingia shule. Tena tunamsihi rais wetu, Mungu apende, aongeze tena walimu wengine 30,000, kwa sababu kuna walimu wale walimaliza college 2015 na bado. Na sisi tunaomba rais wetu na atafanya namna hivyo. Hapo rais atakuwa amekosa? Hapo si atakuwa amefanya vizuri? Pigieni rais wetu makofi. Na huyu Adagala kama mama yenu, tunaomba rais pia kama mama, tunataka hawa mama, kwa sababu mimi niliandika, nilisaini kwa manifesto ya Kenya Kwanza, nilikuwa inasema wakina mama kipao mbele, vijana kipao, PWDs kipao. Tunataka tuone pesa tutembeze kwa hawa kina mama wafanye biashara, vijana wafanye biashara, PWDs wafanye biashara, waweke pesa wapi? Mfukoni. Nikimalizia, mnanipa salamu za Vihiga, mnasema niwaambie aje? Mnawapenda. Ikitoka hapa itapita hivi nywee mpaka Vihiga. Mungu atubariki wote.
Asante mama kutoka kaunti ya Vihiga.
Na sasa napeana mchango wangu wa shilingi 100,000.
Huyu mama ako na mabega, unaona vile anacheza mabega yake inaenda namna hii namna hii, sio? Huyu mama tumpigie makofi. Na ni mama amechaguliwa tamu ya pili na anapenda wa mama, eh? Yes. Sasa amesema asalamie watu ya Vihiga, watu ya kutoka Kiplombe, mnasemaje? Mnasema aseme mlembe huko na aseme chamge. Asante sana, asante sana mama. Asante watu ya Tanzi kwanza. Sasa wacha nimuite mama mwingine kutoka Nyamira. Mama mrembo anaitwa Irene, amechaguliwa na chama ya ODM.
Aya, asante. Asante. Hiyo nyimbo inasema vijana ya hapa mshikane na huyu asiende Nyamira. Si ndio imesema kwa Kikisii? Mnataka huyu arudi Nyamira? Si abaki hapa Kiplombe? Hebu tupige lakini vijana hapo waoga kabisa. Hebu tumpigie makofi huyu mama.
Asante sana Mheshimiwa Faruk, viongozi wenzangu, viongozi wa kanisa, wakazi wa Kiplombe. God is good and all the time. Vile wamesema kwa majina, naitwa Irene Nyakerario Mayaka kutoka Nyamira County. Mimi ni mjumbe mteule wa chama cha ODM, chama cha baba, na nimefurahi sana kukuja hapa. Asante sana, nimeona watu hapa mko na raha sana. Kumbe hivi ndio mnasikia saa zile rais ni wenu. Alafu sasa mnaweza taka kuleta mchezo. Watu wakileta mchezo si mnawafukuza? Sisi kama wana ODM tunafurahi sana ya kwamba rais na baba yetu Raila Amolo Odinga waliungana kwa sababu walisema ya kwamba Kenya is greater than all of us. Si ndio? Hao viongozi wawili ndio wako na wafuasi wengi zaidi katika nchi hii. Na kwa hao wakiamua ya kwamba wanashikana, wanataka kufanya kazi pamoja ili maendeleo, barabara, maji, stima zitembee kila aina ya Wakenya. Kuna makosa? Alafu kuna wale wengine wanataka kugawa nchi yetu. Kila kabila katika nchi hii iko na watu ambao wanaishi Nairobi. Juzi nilisikia mwingine akisema ya kwamba atahakikisha 2027 Nairobi itakuwa na viongozi wa Gema peke yake. Hiyo ni ungwana kweli? Na siku ingine miaka 2 iliyopita walikuwa wanasema ati oh, wameweka mitego State House, baba asiwahi ingia State House. Alafu ile siku tulikuwa tunawatimua wakaanza kusema ati oh, sasa mimi ni orphan, wanataka kunitoa kazi. Akiweka hiyo mitego State House ya baba, alikuwa anakumbuka baba pia ni orphan. Kwani yeye ni orphan peke yake hii nchi? Jambo lingine nataka kuambia, kwa sababu nyinyi ni wakulima kama sisi watu wa Nyamira, ni kwamba sasa fertilizer iko subsidized. Planting season inakuja. Tafadhali pandeni chakula, chukueni hiyo fertilizer. Na vile mbunge mwenzangu alisema, wanahabari, wakati ambapo kunakuwa na maneno mazuri kama haya, tunafaa pia nyinyi mueneze ili Wakenya wajue ya kwamba kuna fertilizer iko subsidized na wananchi wanafaa waende wapande mahindi, si ndio? Jambo lingine nataka kusema, sisi wakati ambapo tulikuwa watoto wadogo, tulikuwa tunakula chapati Christmas Day peke yake. Hiyo tu ndio time tulikuwa tunaona chapati. Lakini sasa juzi rais amesema watoto wakule chapati kwa mashule. Hiyo iko na shida. Si watoto wakule chapati, hata wasikie raha. Alafu vile niliwaambia wananchi wa hapa Kiplombe, hii kitu ambayo inaitwa SHA, nyinyi ndio mnafua kuwa wa kwanza kujiandikisha katika SHA. Kwa sababu SHA, wale ambao hamjui, inafanya kazi Dubai na Germany. Sasa sisi Kenya ndio siku zote tukue nyuma, tusifanye vitu ambazo nchi zingine ambazo ziko na maendeleo kutushinda zimeenda mwelekeo huyo. Kuna shida na hiyo?
Hapana.
Wangapi wamejiandikisha kwa SHA hapa? Na msidanganye, mnajua mko kanisa, wahubiri wanawaona. Wale ambao mjajiandikisha kwa SHA, tafadhali leo endeni pale mjiandikishe kwa SHA. Tumesikizana?
Ndio.
Ndio pia mimi nikirudi huko nyumbani kwetu nawaambia kwamba watu wa huku wamejiandikisha kwa SHA, sisi hatutaki kubaki nyuma. Na vile ambavyo nimesema, Kenya is greater than all of us. Whatever you do, always remember that hii nchi ni greater than all of us. Tusikubali watu wakuje kutugawa. Watu ambao wanataka kuja kutugawa, vile tumesema, shetani afanye nini?
Lazima.
Shetani afanye nini?
Ash.
Kwa hayo mengi na machache, Kongoini sing.
Tangaza yako.
Ole. Aya, kitu ingine.
Nyumba ya baba lazima tuijenge, si ndio? Nyinyi mkifanya kazi, mkiomba, oh Mungu tubariki tupate kazi, tunapata pesa. Mungu tubariki tukue na mahindi, mnauza mnapata pesa, alafu.